Thumma imekuja thumma ja'alnaka, ambayo thumma ni harfu litaraqi rutabi, watu nahwu wanaita hivyo, ni harfu ya tarakhi arrutabi, kama huwa sha'nuha fi atf aljumal. Kwa hiyo hapa inaonyesha ya kwamba yale ambayo kuna ishara ya kwamba yale uliopewa wewe ewe Muhammad, sheria uliopewa wewe ndiyo sheria bora, na neema ulizoneemeshwa wewe ni neema kubwa kuliko yale waliopewa wana wa Israeli. Fanubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kitabuhu wa hukmuhu wa bayinatuhu afdalu wa ahda mimma utiya banu Israila min mithli dhalika. Utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu chake na hukumu zake na ubainifu wake na ni uongofu zaidi kuliko yale waliopewa wana wa Israeli. Yani hilo wewe ukisoma tu kidogo utajua. Kwa wazi tu ukiangalia Qur'ani na Taurati, na mpaka wao wenyewe wajua kwamba hii Qur'ani si mchezo. Waislamu hawataki kuchezewa bwana. Wewe wajua mpaka kufikia hii Biblia iliyoko leo ishafanywa tarjama mara ngapi? Kwa lugha ngapi yani? Yani mara ngapi tarjama kutoka huku kwenda huku, kutoka huku kwenda huku? Mara ngapi? Ukifikiria. Mara 6000 na mia ngapi? Yes, idadi imethibitiwa zaidi ya mara 6000. Kila mmoja akija atie ujanja wake pale. Kila mmoja akija atie ujanja wake. Lugha ya asili iko wapi? Haipo. Kwa maneno yakapotoka kabisa. Ukimpata yule mkubwa wao kabisa, kubwa kabisa kuliko wote duniani, halijui ile Biblia. Mwambie isome, hawezi. Kwamba kahifadhi, hawezi hata kuhifadhi. Ambapo mtafute mtoto mdogo tu kwa Uislamu, hebu tusomee hii Qur'an, atakusomea ghadhan tariyan kama unzil, qulubuhum anajiluhum. Mayahudi waminyana pia waleta sauti kama vile atakasoma Qur'ani, aminyana, lakini wapi, hawawezi. Na mafunzo ya Qur'ani ukiyatazama ni mafunzo yaliyo bora kabisa, yaliyonyooka, yanayozingatia utu wa mtu, unazingatia uadilifu, kwa sababu Uislamu unalingania zaidi kwenye uadilifu, sio usawa. Uadilifu, usawa uwezi wewe. Tusiende tufanye istitradi sana, lakini hapa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile thumma ile ina maana kubwa sana, ile thumma litarahi rutabi, pata kujengwa masafa hapo makubwa kabisa baina ya huku na huku. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, kisha tukakujalia wewe uko juu ya sheria katika jambo la dini, yani uko juu ya njia ya sawa sawa. Ala, kwa sababu ala lilistila ad-dala ala at-tamakkuni wathabat, wewe umemakinika pale juu kama mtu alivyomakinika juu ya kipando. Umemakinika juu ya sheria, juu ya njia ya sawa sawa, Na tanwini katika shari'atin wanasema lit'adhim, thumma ja'alnaka ala shari'atin ay shari'atin 'azima, sheria kubwa kabisa tukufu, kwa dalili ya harfu tarakhi rutabi.